Mpaka sasa hivi bado hatupati usingizi kwa sababu kuna mitetemeko usiku. Nyumba zote zinapiga kelele ti, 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 mara mabati mara nini, nyumba bado zinaendelea kuanguka. Mpaka juzi kwa kuamkia jana zimeanguka tena mbili. Mpaka tunaogopa jamani kulala ndani. Naomba serikali mtusaidie tupate angalau hata mahema basi. Hatuna mahema, hatuna kila kitu, hatuna. Hata tunaishi tumeshinda kuelewa. Naomba serikali.
KM Online TV.
Kwa majina naitwa Mariamu Ismaili, ni mkazi wa Saku na mimi niko katika kamati ya maafa na mimi ndo ambaye nafuatilia mpaka sasa hivi. Serikali hatua ambayo ilichukua tangu walivyokuja wakachukua udongo mpaka sasa tujapata majibu yoyote. Tumejaribu kufuatilia, kila tukienda tunaambiwa njoo baada ya wiki 2, njoo baada ya wiki 3 hivyo. Sisi wenyewe kwa kweli hatujachoka, hatujachoka na hatujakata tamaa. Hivyo hata hivyo pia tuna safari tu siku 2 hizi tutaenda tena huko huko kwa sababu walituambia tukae wiki 3. DC alituambia kaeni wiki 3 alafu mrudi. Kwa hiyo tukakaa wiki 3 na zimepita, naona zishafika mwezi. Sasa tunaamua Jumatano tunaweza tukaenda kumuona tena. Ni kweli nyumba tayari zimeshaisha kabisa. Sisi ndio hivyo tupo, lakini bado hata hivyo ni tupo sehemu ambapo ni hatarishi. Msaada tulipata wa chakula mara moja tu. DC alituletea unga, sukari, tunashukuru alhamdulillah. Lakini hakuna msaada mwingine wote ambao tuliupata. Tukajaribu kuomba mahema, DC akasema mahema hakuna kabisa.
Naitwa Sunday Saleh Sagara. Mimi ni mkazi wa Saku mwisho. Lilipita tetemeko, nyumba zote zimeanguka, karibu kuna nyumba 150 zimeanguka. Na hata sehemu ya kwenda hakuna, na serikali inajua. Wamekuja wametuletea mara moja tu mchele, wametuletea sukari kilo 5, na kuletea na unga kilo 20 kila mtu. Ndio basi wametukimbia mpaka leo. Serikali za mitaa ukienda hawataki kuja. Tulihangaika mpaka tukafika kwa mkuu wa wilaya peke yetu. Tukaenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akatusheni kwa mrudi tena kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunasitofahamu, hatujui pa kwenda. Hivi kesho mimi sengine na hamu ndani nikakaa hata msikitini. Maisha yangu ni magumu sana. Naomba serikali tusaidie. Kama Samia unatuona, naomba tusaidie. Tumeathirika sana.
Kwa sasa hali ikoje upande wa majirani, labda maisha yanaendelea?
Maisha ni mabovu. Hakuna mtu. Kama mzee kama mimi nakaa peke yangu. Sasa nyumba ikiniangukia ikimalizika kabisa, yani napata sitofahamu kabisa, sielewi. Mpaka sasa hivi bado hatupati usingizi kwa sababu kuna mitetemeko usiku. Nyumba zote zinapiga kelele ti, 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 mara mabati mara nini, nyumba bado zinaendelea kuanguka. Mpaka juzi kwa kuamkia jana zimeanguka tena mbili. Mpaka tunaogopa jamani kulala ndani. Naomba serikali mtusaidie tupate angalau hata mahema basi. Hatuna mahema, hatuna kila kitu, hatuna.
Viongozi wa nchi watusaidie, maana yake sisi tumepata maafa ya ardhi, nyumba zimebomoka, hatuna pa kukaa kama hivi mnavyoona, tunaishi nje, mvua ikinyesha tunapata shida. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie jamani, hatuna pa kwenda, hatuna pa kulala, tunalala kwenye mabanda kama hivi mnavyoyaona hapa. Nilikuwa na nyumba ya vyumba vinne na frame moja na ubaraza, lakini sasa hivi nimebaki nalala nje, sina pa kukaa. Kwa hiyo nina watoto wanasoma shule, kwa hiyo sina uwezo wa kujenga tena banda lingine. Ndio maana nimejenga mabati hapa ili niishi nisegeze siku.
KM Online TV.